Kwa majina yangu naitwa Omary Idi Omary, ila wengi hupenda kuniita Pacha wa TUNDAMAN. Ila jina hili la Pacha wa TUNDAMAN lina historia ndefu kidogo, lakini nimeweza kulipokea kwa sababu kila sehemu nayoenda, kila sehemu nayopita huwa watu huniita hivyo. Nakumbuka ilikuwa mwaka kama 2000 hivi ndio jina hili lilikuwa linaanza kupamba sana moto. Hivyo basi, kwa sababu nilikuwa labda napenda sana kusikiliza muziki wa TUNDAMAN au kumfuatilia sana, sikujua, lakini watu wengi huniambia nimefanana naye. So basi ikabidi tu nilipokee. Tunda kama Tunda, mimi mwenyewe nilikuwa namkubali tokea kitambo. Yeah, tokea naweza kusema tokea anaanza muziki yake, yani nilikuwa namkubali sana, ndio maana nilikuwa namfuatilia, umeona. Kwa hiyo hata raia kuniona kwamba kuniambia kwamba nimefanana na TUNDAMAN, mimi mwenyewe pia nimefarijika sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali na mtu ambaye namfuatilia na napenda sana muziki yake. Labda changamoto ya kwanza ambayo huwa inanisumbua sana ni mtu kunisimamisha alafu baadaye akaniambia, "I say, yani unafanana na mtu fulani sana." Kwa hiyo yani nimejua ndo wewe yani. Hiyo changamoto ya kwanza. Ya pili, hata kwa madada wasichana na nini kwenye simu huwa napenda nagombana sana na mke wangu. Lakini hata hivyo pia namuelekeza hivyo, basi tunaendelea kuishi. Lakini changamoto ni kama hizo, ni sio nyingi sana, lakini huwa nakutana nazo sana changamoto. Habari za kumuoa mtoto mzuri kwa kupitia labda kufanana na TUNDAMAN.
Yes.
Hiyo ni kutokana tu na mtu jinsi ulivyoumbwa, kwa sababu watoto wa kike naamini wanapenda wavulana wazuri. Kwa hiyo hilo ni sio, yani ni vinatokea hivyo vitu, ni kawaida. Na hata hivyo si unajua uwezi wote ukawa nao. Kwa hiyo unakuwa tu wengine ma friend na nini, lakini hivyo vitu vinatokea na nakubaliana navyo. Hata mimi pia huwa najishughulisha na shughuli zangu. Yaani inamaanisha mimi ni kinyozi. Kwa hiyo naamini kabisa kipato ninachokipata katika saluni yangu kinaweza nikaweza kuvaa na nikaonekana. Sijawahi kukutana naye live, lakini nimeshawahi kumuona, nimefuatilia sana kazi zake, nikisema kama YouTube, yeah, nafuatilia sana kazi zake, na maana atapotoa nyimbo yoyote mpya, yani naweza nikasema mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kuiangalia ile nyimbo. Yani nina hamu ya kuonana na ule mtu, kwa sababu hata watu wakiniambia kwamba nimefanana naye, sometimes nikijiangalia kwenye kioo hivi naona kama kuna vitu fulani vinanasa, lakini naamini siku ambayo nitaonana naye ndo nita appreciate yani kwamba je, kweli tunafanana. Kuna nyimbo baadhi nazijua za TUNDAMAN, lakini kwa sasa kidogo na kifua kinanisumbua. Ninapokuwa vizuri nitawapa ladha. Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya music, lakini nilikuwa kwenye matatizo kidogo ya kipesa. Unajua muziki kidogo unahitaji pesa. Kwa hiyo nikaona ni base kwenye masuala yangu ya kunyoa ya saluni, lakini hata hivyo pia najipanga kuingia huko kwenye muziki. Yaani natafuta kipato kwanza, natafuta pesa ili niingie huko kwenye muziki. Naamini muziki unahitaji sana pesa. Faida ya kwanza ya mimi kufananishwa na TUNDAMAN au kuwa pacha wa TUNDAMAN ni kama hivi leo Global TV wamenitembelea na naweza kuonekana Tanzania nzima. Hii kwangu naweza nikasema ni faida ya kwanza na faida kubwa sana kwangu. Ya pili pia ni huwa kwenye kazi zangu za mtaani, yani nikiongelea saluni, huwa napata wateja wengi sana, kwa sababu wengi huwa wanaambiana, twende kule bwana kwa pacha wa TUNDAMAN, kwamba wanakuja kufuata kazi nzuri na naamini kabisa wana appreciate kazi zangu. Kwa hiyo hii pia ni faida ya pili. Kwa hiyo nimeshawahi kufanya Bongo Movie. Bongo Movie nimeshawahi kufanya, na labda kutokana na muonekano pia wakaniambia kwa kutokana kwamba unafanana sana na TUNDAMAN, basi inabidi uwepo hapa kwa sababu muonekano wako pia unatufaa sisi. Kwa hiyo labda kitu ni kitu kwanza ni kitu ambacho kitakuwa kikubwa sana kukutana mimi na TUNDAMAN. Naamini kabisa kukutana kwangu tu na yeye, naamini tayari ameshaniwezesha kitu, kwa sababu kwamba nishaanza kujulikana ni mtu aina gani, na vile vile naamini hata kazi zangu ninazozifanya kupitia yeye pia naweza nikazifanya zaidi ya hapa sasa.
Kwa jina naitwa Johnson Emmanuel au kwa jina la jukwaani alimaarufu wengi wanapenda kuniita John Rege. Ndo jina langu la muziki.
Mimi ni msanii wa Sweet Reggae. Naweza kuzungumzia kama siku moja nilisikia tu simu inaingia tu, yani simu yangu inapigwa na from nowhere, yani mtu simjui wala nini. Naongea naye, mshikaji anataka kuonana na mimi yani. Sasa kumuelekeza, nikamuelekeza sehemu nilipo, basi akaweza kuja, ila sikumfahamu kwamba ni nani, ila alihitaji kuonana na mimi kwa sababu sisi ni binadamu wote. Kwa hiyo sikuona mbaya, hakuna ubaya yote, sijafanya chochote kibaya, kwa hiyo ikabidi nimruhusu imradi tuweze kuonana. Basi nikamuelekeza mazingira niliyopo. Bwana huyo jamaa kutokea rafiki yangu. Bwana kwanza ni staajabu bwana. Afanana sana na TUNDAMAN. Sana afanana na TUNDAMAN. Kwanza nilisi labda TUNDAMAN, lakini TUNDAMAN reality namfahamu, lakini jamaa afanana sana na TUNDAMAN. Sasa.
Mambo vipi? Mi naitwa Kevo, mimi ni mkazi wa America, lakini sasa naishi Bongo. Mimi msanii wa reggae. Hata nilipofuatilia huyu nimeshangaa sana, nasema anafanana sana na yani TUNDAMAN. Nimeshangaa kinoma. Haya.
Yes, huyu ni rafiki yangu anafanya sana mziki, lakini yeye huwa anafanya mziki wa reggae. Lakini first time kukutana na mimi alinishangaa na akaniambia kwamba nimefanana sana na TUNDAMAN. Huwa anapenda sana kufuatilia mziki, ni mkazi wa Amerika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.